Kwa majina naitwa Christina Malembeka, ni afisa mwandamizi wa miradi kutoka taasisi ya Benjamin Mkapa. Taasisi ya Benjamin Mkapa imekuwa ikifanya shughuli mbalimbali, afua mbalimbali kwa kushirikiana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanya au kutekeleza shughuli mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kuboresha huduma za afya nchini, ikijumuisha huduma za wananchi wanaoishi na virusi vya ukimwi. Moja ya mradi unaotekelezwa na taasisi ya Benjamin Mkapa toka mwaka 2020 ni mradi wa USAID Afya Endelevu, mradi unaofadhiliwa na mfuko wa rais, mfuko wa dharura wa rais wa Marekani kupitia shirika la misaada la Marekani. Kupitia mradi huo tumeweza kufanikiwa kuajiri wataalamu mbalimbali wa afya ambao wamekuwa ni msaada mkubwa katika vituo vyetu vya kutolea huduma na hasa huduma pia za matatizo haya ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kwa idadi kamili ya watumishi katika mradi huu kwa sasa tumefikia takriban zaidi ya watumishi 1500 ambao wamekwisha ajiriwa katika mradi huu toka tulipoanza mwaka 2020. Lakini kwa kupitia mikakati hii ambayo tunaendelea kuitekeleza na serikali ya kuweza kuendelea kupambana na tatizo tulionalo la VVU nchini, basi kati ya watumishi hao kwa sasa kwa mkoa wa Arusha tuna jumla ya wataalamu watunza kumbukumbu 55, lakini kwa nchi nzima kwa kupitia mradi huu tuna watunza kumbukumbu 926, na kwa sasa tunaendelea na mafunzo ya kuwajengea uwezo, kubadilishana uzoefu katika swala zima la kuendelea kuboresha masuala yote ya takwimu, ili basi takwimu hizi zikiwa ziko katika usahihi ziendelee kwenda kusaidia serikali yetu tukufu ili kuweza kufanya maamuzi sahihi katika kuendelea kuboresha huduma za afya nchini, lakini zaidi huduma za VVU nchini. Na kupitia mradi huu ambao unatekelezwa na taasisi ya Benjamin Mkapa, tumezidi kuona matokeo chanya kwa kushirikiana na serikali. Kupitia mradi huu pia tuliweza kutengeneza mwongozo ambao unatumika kuajiri wataalamu mbalimbali wa afya wanaomaliza mafunzo yao mbalimbali, kozi mbalimbali, kuweza kuajiriwa kwa njia ya kujitolea kama njia nzuri sana ambayo inatumika ya kuendelea kupunguza tatizo la wataalamu wa afya tulionao hapa nchini kwetu. Lakini zaidi ya hiyo, kupitia miradi ambayo inatekelezwa na taasisi kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali, watumishi hao wamekuwa wakisimamiwa kwa utaratibu wa upimwaji. Watumishi wote wa miradi tumekuwa tukiwasimamia kwa kushirikiana na serikali kwa namna ya kuwapima, na upimaji ni upimaji wa kwa wiki, kwa siku na kwa mwezi. Kwa hiyo kwa utaratibu wa upimaji kazi watumishi, tumezidi kuona kwamba utendaji unazidi kuimarika, unazidi kuwa chachu, unazidi kuwa mfano kwa wataalamu wengine wa afya, na yote hayo yanapelekea kuwa na utoaji wa huduma ulio bora, kwa sababu kama tunavyojua tija katika kazi ni kitu cha msingi. Kwa hiyo katika upimaji huo ambao kwa kupitia mradi huu tumeweza kufanikiwa kuendelea kufanya kazi kwa kuwapima watumishi na kupata matokeo sahihi katika utoaji wa huduma za afya. Lakini pia katika mradi huu tunaendelea kushirikiana na washirika wenza wa miradi. Kwa mfano, wakati huu tunatekeleza mafunzo ya watunza kumbukumbu 55 katika mkoa wa Arusha, ambako wataendelea kupewa uzoefu, ujuzi na kupewa mbinu mbalimbali, mbinu mpya kwa ajili tu ya kuboresha shughuli zao zote za utunzaji wa kumbukumbu na uhifadhi wa kumbukumbu kwa kushirikiana na watumishi wengine katika vituo vya kutolea huduma. Mradi huu pia kwa kushirikiana na washirika wenza na serikali tumekuwa tukifanya ziara shirikishi. Ziara shirikishi tunaita Joint Support Supervisions, ambapo tunakuwa tukitembelea vituo mbalimbali vya kutolea huduma kwa ajili ya kupita katika vituo kuangalia viashiria mbalimbali vya utoaji wa huduma za ukimwi, kujadili kwa pamoja, kuona namna tunaweza kuboresha vile viashiria kwa lengo tu la kuweza kufika katika malengo ya kitaifa. Kama inavyofahamika, lengo letu, dira yetu ya kitaifa wakati tunapambana na maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kuweza kufikia zile asilimia 95.3 ifikapo mwaka 2030, ambako asilimia 95 ya kwanza ni kwamba tunahitaji tunazidi kupambana ili basi wale wanaoishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi kwanza waweze kujua hali zao, lakini wakishajua hali zao ya asilimia 95 ya pili ni kwamba waweze kuanza kupata huduma kwa maana ya kuanza kutumia dawa, lakini asilimia 95 ya tatu kwamba wakishaanza kutumia dawa tunaamini kwamba virusi vya ukimwi vitafubazwa, na vikifubaza tunaamini kabisa kwamba tutapunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi mapya ambalo ni janga la kitaifa, na ni wito kwa serikali kwamba tuendelee kupambana ili kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Hayati Benjamin Mkapa alikuwa ni hodari katika kupambana na vita hii ya maambukizi ya virusi vya ukimwi na katika swala zima la kuboresha huduma za VVU nchini. Taasisi kwa kufanya kumbukizi yake ambayo tutaiazimisha mwishoni mwezi ujao, tunaendelea kuwasisitiza wadau wote walioalikwa. Tunafahamu tumeshawafikia kwa mialiko mbalimbali, basi washirikiane nasi. Shughuli hizi zitafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere International Convention Center Dar es Salaam kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 30, na katika avenue hiyo tutakuwa na kongamano kubwa la kujadili masuala ya rasilimali watu afya, kwa sababu kama tunavyofahamu rasilimali watu afya ni nyenzo ya muhimu, ni chachu ya muhimu katika kuhakikisha kwamba huduma za afya tunaziboresha, kwa sababu katika kuboresha huduma za afya tunatarajia na tunatamani kuendelea kuwa na wataalamu wenye weledi na wenye namna njema ya kufanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea kuwakaribisha watu wote na taasisi zote na serikali na watu mbalimbali ambao tumeshawafikia kwa mialiko mbalimbali ili kushirikiana nasi katika hayo makongamano ambayo tutayafanya kwa ajili ya kumkumbuka hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa mwanzilishi wa taasisi yetu Benjamin Mkapa, taasisi ya Benjamin Mkapa Foundation.
Kwa majina yanaitwa Lameck Aloni Mtaka, ni mtakwimu au mtunza kumbukumbu katika idara hii ya afya, lakini zaidi sana tunafanya kazi pamoja na ECPAF tukishirikiana na BMF Mkapa Foundation kwa ajili ya kuboresha kazi ambazo zinahusiana na masuala mazima ya ukimwi. Kwa hiyo mimi nahusika zaidi kwenye data, kwenye kutunza hizo takwimu, lakini umuhimu kabisa mkubwa ambao nahusika nao zaidi sana ni kutunza takwimu, ni kuziimarisha, lakini pia na kufanya kuanalyze kwa Kiswahili
Kuchambua.
na kuzichambua. Ndo kazi kubwa ninayoifanya, kwamba nazichambua, alafu nikishamaliza kuchambua nazipeleka mahala ambapo panahusika. Maanake tuna ngazi za kwenda, ikiwemo ngazi ya wilaya. Baada ya ngazi ya wilaya, maanake tunazipeleka ngazi ya mkoa kwa maamuzi, na zikishapitiwa na maamuzi yakakamilika, basi kwa eneo langu ninakuwa nimefikia mwisho. Lakini zile zinatumika pia kwa ajili ya maamuzi kitaifa, kwa sababu sio tu zinaishia ngazi ya mkoa, lakini hizo taarifa pia zinaelekea ngazi ya kitaifa, ambapo maamuzi makubwa sasa yanafanyika zaidi kuhusiana na magonjwa au na ugonjwa wa ukimwi kwa ujumla.
Mfano hayo maamuzi yanaweza kuwa ni
Na
mfano hayo maamuzi yanaweza kaamliwa kutokana na takwimu ni yapi, au yaliyowahi kuamliwa kutokana na takwimu hizo?
okay, maamuzi ambayo yanaweza pia kuamliwa kuhusiana na hizi takwimu ambazo sisi tunahusika nazo ni pamoja pia na utoaji wa hizi dawa ambazo ni dawa kinga zinazotumika au ni dawa za tiba ambazo zinawasaidia pia ili kukinga afya zao na kukinga kinga zao kwa ujumla. Kwa hiyo zikishafika ngazi ya taifa, maanake maamuzi yanaweza akafanyika kwamba tuna watu wangapi ambao wanahitaji kupewa hizo dawa na maeneo gani ambapo pia yana changamoto zaidi, ili nguvu zaidi ya kitaifa ielekezwe mahali hapo.
Mwisho.
Kiuhalisia na umuhimu mkubwa sana, niseme tu, kwa sababu semina hii imeletwa kwa wakati mwafaka kabisa, kwa sababu tunahitaji kuchakata zile taarifa ili ziweze kuonekana na ziweze pia kufanya kazi kama ambavyo nimesema mwanzo, ili ziweze kufanya maamuzi. Kwa hiyo semina hii imekuja kutusaidia zaidi kuchakata hizi taarifa, lakini pia na kuziandaa vizuri taarifa ili ziweze kutengeneza mambo mazuri ambayo yanaweza kainua taifa na kusaidia zaidi watu ambao wapo kwenye changamoto.
Jina langu naitwa Agnes Tibenda, ni mtakwimu katika kitengo cha CTC Mount Meru Hospital. Mafunzo hayo yana umuhimu manake tumepata updates mpya kwenye system tunayotumia katika kutunza kumbukumbu zetu. Mambo mapya tumejifunza na pia tumepewa uzoefu katika mambo mengine ya kidaktari zaidi ambao tunaweza tukakumbusha clinicians kama wamesahau vitu vingine vya kufanya. Tunakaa pamoja, tunashirikiana ili tuweze kupata data ambazo ziko sahihi. Na madaktari huwa wanasema sasa hivi upimaji unaongezeka kwa watoto kati ya miaka kuanzia 24 hadi kwenda juu. Inasemekana watoto wanapata maambukizi mapya.